Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo, mimi ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini leo tumefanya mazungumzo na tumekuja kwa Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, na kuna mengi sana ambayo tunatamani kujua kutoka kwake. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pole na kazi, pole na changamoto ya kiafya.
Asante sana, namshukuru Mungu na naendelea vizuri.
Asante. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu, sisi tumekuja hapa kwa mambo mengi, lakini angalau machache haya tuyaseme mbele yake na yeye aweze kutuambia. Baba Askofu, katika taifa la Tanzania kuna mambo mengi sana yanaendelea, na wewe ni mzuri katika social media na bila shaka unayaona na sisi tumeyaona na kuyasikia mengine, tukatamani tuchambue baadhi kidogo na tuje tupige story na wewe kuona wewe unazungumziaje hayo mengi yanayoendelea. Kipindi cha nyuma Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu ametangaza R4 katika taifa hili na kwa kiwango sasa zimekuwa zikifanyiwa kazi. Sasa sisi tunatamani kujua kutoka kwako, kwa jicho lako wewe unafikiri hizo R4 zimefanyiwa kazi kwa kiwango gani? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuzungumza nanyi. Kitambo kimepita kwa sababu nilisafiri muda mrefu nje ya nchi, kwa sijapata nafasi ya kuzungumza nanyi, japo nawafuatilia jinsi mnavyoendelea katika idara. Sasa kuhusiana na suala la R4, nimekuwa kwenye rekodi. Nilimpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuzianzisha na kumtia moyo mara kadhaa, lakini pia nilipoona kwamba zinaelekea kutekwa nilipiga kelele kwamba jamani, brandi ya mama ya 4R4 imetekwa, na imetekwa na wajanja ambao ukiwaona mbele ya jamii wanasema tunatekeleza 4R za mama, R za mama, lakini ukiwaona wamezikanyaga kweli kweli, ila uso wao na body language na jinsi wanavyomwambia mama, wanasema mama, tuko vizuri, tunatekeleza 4R, lakini wanatekeleza 4R huku wanateka, wanatekeleza 4R huku nasikia mauaji, tekeleza 4R huku wanakimbizana na watu. Sasa tunasema hizi R 4R wanazielewa au hawakuzielewa? Walimuelewa mama au ilikuwaje? Kwa sababu R ya kwanza ni maridhiano, na mimi nilitaja makundi mbalimbali hapa nchini, nilitaja. Nakumbuka wakati tunatabaruku kanisa letu kuu, nilitaja makundi mbalimbali ambayo yanahitaji maridhiano katika taifa. Sasa madam mama alijaribu kwenye upande wa kisiasa, walipoziteka maridhiano ya makundi mengine yote yakafanya nini? Hayajafanyika. Yapo, nilitaja makundi mengi sana, nikasema kundi moja tu ambalo alihitaji maridhiano ni lile la shetani. Hatuhitaji maridhiano na shetani. Viongozi wa dini na shetani hatuhitaji kuridhiana. Sasa R ya pili ni resilience, ustahimilivu. Ustahimilivu, mama aliingia madarakani miaka minne, zaidi ya miaka minne kidogo iliyopita, aliingia na lugha ya ustahimilivu, lakini ule ustahimilivu umetikiswa, umetikiswa. Yeye ukimwona mama yuko imara, lakini nahisi kuna watu wanaomtikisa kuliko wanaodhaniwa kwamba wanamtikisa mama. Mimi na ustahimilivu wa mama kwamba na ustahimilivu nahitaji utokane na nini? Kwamba taifa hili ni kubwa sana, Watu milioni zaidi ya 60 hawakuzaliwa na mama mmoja, makabila tofauti, malezi tofauti, na Mungu ni tajiri wa watu. Wapumbavu wanao, vichaa nao humo, wakorofi nao humo. Kwa hiyo kiongozi wa nchi anahitaji kuwa mstahimilivu. Kwa hiyo mama alifanya vizuri kuja na hii. Tunahitaji ustahimilivu. Na sasa tuko katika mwaka wa uchaguzi. Kiwango cha ustahimilivu na uvumilivu kinahitaji kiongezwe. Kiongezwe. Kiongezwe si kwa sababu watu fulani wanataka kura, lakini inahitaji kuwa culture yetu ya taifa. Kustahimiliana. Na mimi nilijiridhisha hata huko kwenye social media ambako ninajipeleka peleka tu kwa kujipendekeza, wako watu wanakutukana, wanakutukana, unahitaji huo mstahimilivu ya. Sasa mimi nilijiridhisha nikasema, ukinitukana, yani ukikuta watu wawili, mmoja anatukana mwingine anatukanwa, unahitaji kumhurumia ni nani? Mimi nikasema anayetukana, unajua kutukana sio vizuri. Kwa hiyo huyu anayetukana ndiye anahitaji kuhurumiwa, huhitaji kumhurumia anayetukanwa. Sasa viongozi wa taifa letu wanahitaji kuongeza kiwango cha ustahimilivu. Hii habari ya kukawa na kimbizana kimbizana watu, huyu kaandika kitu, huyu kimbia naye teka, huyu sijui kafanya nini, kimbia naye teka, sio vizuri. Tunalifanya taifa letu lionekane la kigaidi gaidi tu. Watu wanatembea sasa, watu wataanza kutembea na marungu na mashoka kwa ajili ya kujilinda, sio vizuri. Kiwango cha ustahimilivu kiongezeke
kidogo. Unavyosema kwamba huyu kafanya lile, teka, kimbiza, ina maana kwamba viongozi ndio wanaagiza kufanya hivyo?
Sasa utafanya nini katika taifa lenye uongozi tangu chini mpaka huko juu, alafu watu wanatekwa wanapotea kama sindano? Utasema nini? Ni mawili, ama wameagiza watekwe au wamekosa namna ya yani nchi iko out of control. Nchi iko out of control. Watu wanapopotea ikafika mahali hata kuwazungumzia hatuwazungumzii, wamepotea na hatuwazungumzii, sio dalili nzuri, sio dalili nzuri yeah. R ya tatu ni reforms. Reforms, kujenga mageuzi. Mama alianza, lakini nadhani alipofika kwenye upande wa siasa akakatishwa tamaa, hatusikii tena habari ya mageuzi. Hatusikii tena habari ya mageuzi. Haya, R ya nne ni kujenga upya, rebuild. Dalili za kujenga upya hazionekani. Nimejaribu kuzitrace kwenye mikono ya nchi, kwenye moyo wa nchi, kwenye macho ya nchi, kwenye pua za nchi. Dalili za kujenga upya sizioni. Naona ni kama tunaendeleza mambo yale yale yaliyotugawa kama taifa. Yale mambo yaliyotugawa, mama akalazimika kujenga upya. Yaliyofunga taifa, mama akalazimika kufungua taifa upya. Yale mambo ni mwendelezo. Haya ni kama yameendelea. Kwa hiyo R ya nne na ya tatu ndio the most defeated ones, yani ndizo zimepigwa sana.
Asante sana Baba Askofu kwa maelezo yako ambayo yameshiba, lakini umesema R ya tatu na ya nne, reforms and rebuild, hizo ndo the most defeated ones. Sasa mimi natamani tuichambue mojawapo, reforms. Unafikiri ni kwa kiwango gani imekuwa defeated ukilinganisha na kiwango ambacho imekuwa ikiwa promoted?
Kwanza labda niseme taifa hili hatukumjua Samia Suluhu Hassan kabla ya bunge la katiba mpya. Kupitia bunge lile, taifa lilikutana na mwanamama mwenye kipaji kilichokuwa kimefichwa kule Kizimkazi. Ndiyo alikuwa waziri humo kwenye muungano, sijui kwenye huko serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini hatukumjua. Kipawa chake zaidi tulikuja kukiona wakati wa bunge la katiba. Na bunge la katiba manake ni nini? Lilikuwa ni bunge lililokaa kutufanyia mageuzi makubwa ya mfumo wa utawala wa taifa letu. Kwa hiyo hapa tunazungumzia Mheshimiwa Rais ambaye aliongoza jopo la wabunge, yeye pamoja na marehemu Sitta, mijadala mipana mizito ya usiku na mchana, tukalichambua taifa letu kihistoria, hapa tuliko na tunakotaka kwenda. Kwa njia hiyo tukamfahamu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan ni alama ya mageuzi katika taifa letu. Sasa na alipokuja na 4R, bahati nzuri moja ikaja na R ya reforms. Ninatamani mama apige flashback, arudi atazame kilichomjenga. Alijengwa na mageuzi na haja, kiu, njaa ya mageuzi katika taifa letu, mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kisiasa, mageuzi ya kijamii, unaona ndiyo yaliyomjenga. Kwa hiyo natamani hii ajenda angeichukua akaioni, kwa vile alianzisha yeye, akaioni, kuliko sasa naona imechukuliwa na hawa wapinzani wake wa CHADEMA, wanasema no reforms no election. Na wanaelekea kujieleza vizuri, kueleweka. Ndo maana juzi hapa nikiwa safarini kutoka Ujerumani nikasema tuwe macho kama taifa, ajenda ya mageuzi tusiache ikamilikiwa na chama fulani au na kundi fulani, ni ajenda yetu wote. Wanaojisahaurisha wakafikiri ni ajenda ya CHADEMA hawalitendei haki taifa letu. Hii ni ajenda yetu, ilitokea toka awamu zilizopita ikaja kumanifesti katika awamu ya 4 mpaka tukaunda bunge la katiba lililomleta Samia Suluhu Hassan kufahamika kwa Watanzania. Kwa hiyo no reforms no election, yes, ni kipande kidogo kimechukuliwa na hawa watu wa CHADEMA, lakini hii ilikuwa ni ajenda ya Samia na natamani aiendeleze mpaka ikamilishe. Asikubali kisingizio chochote. Nimemsikia mtani wangu Wasira anasema muda hautoshi. Muda hautoshi kutoka wapi bwana? Nimewasikia watu wengine wanafikiri kuzuia mageuzi wanawakomoa watu fulani, wanajidanganya. Taifa hili linahitaji mageuzi, linahitaji mageuzi katika nyanja zote. Ningepata muda ningeweza kuelezea karibu kila uwanja kuonyesha kwamba kuna haja ya mageuzi katika taifa letu. Sasa ukija katika hii habari ya no reform no election, najua hao walioianzisha wana tafsiri yao, wanasema sio kwamba wao watasusia uchaguzi, bali uchaguzi utafanyika. It's up to them. I don't like to deal with that. Mimi nina maana nyingine. No reforms no election kwangu mimi maana yake ni kwamba kwa hali ya mfumo wetu wa kidemokrasia, kama haujafanyiwa mageuzi, ni kama hakuna uchaguzi. Yaani siku ya uchaguzi itatangazwa, lakini matokeo ya uchaguzi tunayajua.
Najua kutokea wapi kwa sababu hayajafanyika na hayajatangazwa.
Yanajulikana. Yaani kwa mfumo uliopo, kama hakuna mageuzi, tunawajua madiwani wetu, tunawajua wabunge wetu, tunamjua mheshimiwa rais wetu atakayechaguliwa. Everything is known. Kwa hiyo ni it's a wastage of time kwenda kupiga kura kwa sababu matokeo tunayafahamu chini ya mfumo huu kama hautafanyiwa marekebisho. Sasa hao ambao wamejipa jukumu hilo jingine, it's up to them. Ila mimi nasema bila marekebisho, bila mageuzi katika mfumo wetu wa sasa wa uchaguzi, ni kama hakuna uchaguzi. Mtakuwa na siku ya uchaguzi, maboksi mtakimbia nayo, watu tutapumzika siku hiyo, tutalala nyumbani, lakini huo sio uchaguzi. Hata wao wenyewe waliwahi kusema ndicho kilichotokea mwaka 2020, ndicho kimetokea mwaka jana 2014 katika uchaguzi wa serikali za nini? 24 katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa hatuna sababu ya kuendelea kuwadanganya watu. Ni kwamba tunahitaji kufanyia mageuzi, reforms, mfumo wetu wa uchaguzi ambao utaleta uwanja sawa kwa wote. Chama cha Mapinduzi napenda kuwapongeza kitu kimoja. Kwa taarifa nilizozipata na wameniletea wao wenyewe, wamefanya mageuzi. Wamefanya mageuzi katika mfumo wao wa kuchaguana na kuteuana huko ndani. Sasa huku wao wanaona haja ya mageuzi ndani yao, lakini wakitoka nje Atakayeweza kupenya kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama kwa ngazi ya ubunge na udiwani atafanya kazi kubwa sana, kwa sababu ya mageuzi mazuri yaliyofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana Baba Askofu kwa maelezo ambayo kwa kweli yanatujenga. Baba Askofu, unavyosema kwamba mageuzi ni lazima yafanyike, ni nani na nani hawa wanaotakiwa kufanya hayo mageuzi? Kwa sababu wengine wanasema yanatakiwa yafanywe na walio juu, wengine wanaona hata wapiga kura wa kawaida wanaweza kufanya mageuzi. Sasa ni nani mwenye wajibu wa kufanya hicho kitu?
Hilo ni swali kubwa. Wewe ukitaka kujua kwamba mageuzi yanahitajika, toka tu hapa, ingia mtaani hapo, au nenda pale sokoni. Wewe si mwandishi habari, anza kuhoji watu. Nataka kuhakikishia kati ya watu 10 utapata bahati sana ukimpata mmoja aliye na imani na mfumo wa sasa wa uchaguzi. Usimuulize ni chama gani, usimuulize. Wewe pita tu, usimamishe muulize, usimamishe muulize. Utapata bahati sana kupata mmoja kati ya 10 anayesema ana imani na mfumo wa sasa wa kidemokrasia katika taifa letu. Sasa huo mfumo ambao watu hawana imani nao, wanaochaguliwa hawana imani nao, wanaochagua hawana imani nao, wanaosimamia hawana imani nao, ni wa nini? Huo mfumo wa nini?
Nani anauanzisha? Aliuanzisha kama wote hawana imani nao, ulitoka wapi?
Well, ni mfumo tumeurithi kutoka nyakati zile za tukiwa chama kimoja. Kutokana na presha iliyokuwepo mpaka tukajikuta tumekubali vyama vingi shingo upande, tulibadilisha lugha, tulibadilisha maandishi, lakini ule mfumo ulioshikilia ulibaki ni ule mtazamo ule wa chama kimoja. Chama kimoja. Kwa hiyo ndo maana unakuta hata sisi viongozi wa dini badala ya kuhubiri injili yetu tunajifanya tunakwenda kuongea na waandishi kuhusu mambo ya siasa. Dini imetushinda, tunaongea mambo ya siasa. Haya, unawakuta polisi wangu hawa badala ya kukimbizana na wahalifu, na unakuta nao siku hizi ni watafsiri wa sheria. Nimemwona mmoja hapo, mmoja leo akizungumzia habari ya kijana mmoja aliyekamatwa kwa kuwa kwenye hili kundi sijui la NATO, la NATO. Vijana wana uhuru wa kukutana na kuzungumza, lakini polisi anasema hawana uhuru kwa sababu hawajasajiliwa. Wanaitwa wanakundi sogozi alijasajiliwa. Sasa kwa hiyo sisi tukiunda umoja wa kununuliana majeneza, tuende kusajili polisi kwamba tumeunda umoja wetu wa kununuliana majeneza tukifa, halafu tuende kusajili. Unaona, katiba imetupa uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukusanyika, uhuru wa kuabudu. Nafikiri ni vizuri tukauheshimu. Yeah.
Fuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tunaendelea kuzungumza na Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, na tupo kwa ajili ya kujua masuala mbalimbali yahusuyo mustakabali wa nchi yetu. Baba Askofu, wakati CHADEMA wakitembea na msimamo wa no reform no election, upande wa pili kama ambavyo umesema umemwona mtani wako anasema na yeye kwamba uchaguzi utafanyika, mara muda hautoshi, mara kitu gani kingine, lakini akasema kwamba kama kuna uhitaji wa kufanya mageuzi au kuzungumza, chama chake kipo tayari kukaa na kuwasikiliza hao ambao wanafikiri kuna sehemu ambayo haijakaa sawa. Wewe kwako hii ina maana gani?
Sijui mtani wangu alikuwa na maana gani, japo mimi ni muumini wa mazungumzo. Naamini hata mkikataa mazungumzo baadaye mtarudi katika meza ya nini, ya mazungumzo. Sijui alikuwa na maana gani. Lakini naweza kusema labda nia yake ni njema, kwamba hatuhitaji kuingia katika mivutano wakati tuna uwezo wa kuzungumza mambo yetu tukayamaliza. Lakini halikadhalika CHADEMA wana haki ya kuwa na msimamo walionao, kwa sababu taifa hili limejaa ulaghai sana. Unasikia mtu unamuita kwenye mazungumzo, lakini tayari umeshapanga jibu, kwa sababu wewe umeshika mpini, mwingine ameshika nini? Ameshika makali. Mazungumzo yenye hila si Si jambo jema. Watu wazima waliobeba nembo ya serikali, walioapa kwa misaafu, mnaingia katika mazungumzo mkiwa na nia ya hila ya kudanganyana na kupotezeana muda, sio jambo jema. Mimi naheshimu sana viapo. Kwa hiyo ukiona mtu anainua Biblia, anainua Qur'ani, anaapa atasema kweli, alafu anaingia kwenye kikao kusema uongo tangu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, inanipa shida sana. Kwa pande zote mbili naona kuna shida. CHADEMA kukataa mazungumzo sio jambo zuri, kwa sababu lazima tuzungumze, lakini at the same time CCM na mtani wangu kusema njoo tuzungumze wakati tayari amekwisha panga kwenda kufanya hila katika mazungumzo hayo pia sio sahihi.
Ameapa kwa kusema amelelewa katika misingi ya kuto kusema uongo, kwa hiyo yuko tayari kusema ukweli mtani wako. Mfuatiliaji, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, na kama ambavyo nimekuambia mwanzo, tupo kwa ajili ya kujua masuala mbalimbali ambayo wewe pia unayafahamu na wewe pia una maoni kuhusiana na haya tunayoyazungumza, na tunatamani tukutane na wewe hapo chini kwenye comment ili tuweze kuona wewe una maoni gani kuhusiana na hiki tunachokizungumza na Baba Askofu. Baba Askofu, mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Tumekuona mwaka jana ukituhamasisha ama kuhamasisha watu wengi kwenda kujiandikisha kupiga kura. Baadaye ukarudi kwetu ukatuambia tukusamehe. Sasa mwaka huu una lipi la kutuambia? Kwanza kwa wale wapiga kura, lakini pili kwa wale wapigiwa kura.
Hili swali ni gumu sana. Ni kweli mwaka jana wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa nilipoona kuna kuzorota katika kujiandikisha andikisha, nilichukua jukumu la kuhamasisha watu. Nikaenda hata kwenye kamera nikarekodi nilivyokwenda kujiandikisha, nikawahimiza watu, nikasema jamani, jiandikisheni ili hata wale mnaoogopa kwamba wataiba kura wapate cha kufanya nini, cha kuiba. Watu wakaitikia, kulikuwa na mwitikio mkubwa katika maeneo haya, wakajiandikisha, wakaenda wakapiga kura kama kawaida, mizengo ikafanyika, zikaibiwa. Sasa unaweza ukadai ushahidi na ushahidi nao wewe zikaibiwa. Sasa safari hii nitoe wito gani? Maana nimeona daftari limeanza kuboreshwa huku na huku. Katika mambo ambayo napata tabu sana kuyatolea ushauri ni hilo. Mimi ni mlezi wa dhamiri za watu, conscious. Ni mlezi wa dhamiri za watu, na kwa hiyo ninawaachia uhuru watu kama wana imani na mfumo huu waende wajiandikishe, waboreshe. Kama hawana imani wasilazimishe dhamiri zao, kwa sababu nataka kuwa mkweli kwa dhamiri yangu. Kumekuwa na ubabe uliopitiliza. Wakati wa uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, again mtani wangu Stephen Wasira na Nchimbi, they are on the record, walifika mahali pa kusihi sana hekima itumike, kwamba badala ya kufanya uchaguzi kuwa ni mashindano ya kujaza fomu, waachane na vitu hivyo ili kuleta ushindani. Lakini dakika za mwisho yote maoni ya Wasira, maoni ya Nchimbi yalitupwa kapuni, tukaingia kwenye disaster ya uchaguzi. Sasa kurudi kwenye swali lako, mtu ajihoji yeye mwenyewe na Mungu wake amue.
Mimi ninakushukuru sana Baba Askofu. Sisi tuna vingi sana vya kujifunza, lakini wewe pia umekuwa mwalimu kwetu. Tunazidi kuja darasani na kujifunza mambo yaliyo mengi. Kabla hatuja sign out, kama kuna kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho hatukukigusia katika mazungumzo yetu, tafadhali unaweza kukizungumza. Karibu sana.
Wiki iliyopita na siku za nyuma kidogo niliwaeleza watu kwamba mimi sina deni na Mheshimiwa Rais.
Sasa chawa wake na kaenda wakaikata ile video, wakawa wanaikatakata vipande ili kutimiza malengo yao. Lakini napenda nisisitize kwamba mimi binafsi sina tatizo la Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa. Lakini sasa kinachonifanya nione amefanya kazi kubwa ni kwamba watu wake kila wakati wanakaa wanaimba rais amefanya, rais amefanya, rais amefanya kila kitu. Lakini nikimsikiliza Mheshimiwa Rais, na naomba hili ulizingatie sana, sijamsikia rais mahali popote akisema amefanya. Yeye amekuwa inclusive. Tumefanya haya, tumefanya haya, jamani wananchi tu, tumefanya, tumefanya, tuna mpango wa kufanya haya. Sasa tuna rais ambaye anapenda kujumuisha, lakini na wasaidizi ambao wanapenda kumtenga rais na kumfanya yeye ndiye anayefanya kila kitu peke yake. Ndio maana nikasema sasa kama rais amefanya kila kitu, nyinyi tulichagua wa nini? Nyinyi wabunge, madiwani, tulichagua wa nini? Si kila kitu amefanya rais. Sasa njoni mtuambie rais amefanya cha kwake, amemaliza. Nyinyi mmefanya nini? Na waliotuambia kwamba rais amefanya ni nyinyi. Kila siku mnakuja kutuimbia wimbo, oh, rais kafanya, rais kafanya, rais kafanya. Yeye tukimsikiliza hasemi nimefanya, hasemi tumefanya. Sasa hilo ni muhimu sana kulizingatia. Tunahitaji taifa ambalo linajumuisha watu wote katika kufanya kazi. Tusilimilikishe taifa letu kwa mtu mmoja, tunamkosea. Tunamkosea sana. Huu ndio labda ungekuwa wito wangu katika mwaka huu wa uchaguzi usio na uchaguzi sahihi na nini. Tegemea mtu amesimama wapi. Bado tuna mambo mengi sana ya kuzungumza mpaka tufike Oktoba. Kwa leo tuishie tu hapa. Mpaka Oktoba tutazungumza mambo mengi. Asanteni sana.
Asante sana Baba Askofu, sisi tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kutusikiliza, lakini pia kukubali kuwa mwalimu wa taifa kutufundisha sisi ambao tunahudhuria katika madarasa yako. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, mimi sina chochote cha kuongeza. Ninakushukuru kwa kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza na hata sasa ambapo tuna sign out na kumwacha Baba Askofu ili aendelee na majukumu mengine ya katika diocese, lakini taifa na wengine kwa ujumla. Asante. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa heri kwa sasa. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.